Haya, kama kawaida mabosi Young Africans wako kazini kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya sajili ama wanaleta wachezaji ambao watakuja kuisaidia kikosi cha Young Africans kwenye michezo ambayo watakuwa wanashiriki. Kuna jina lingine la mchezaji ambaye anatajwa kujiunga na kikosi cha Young Africans, lakini pia ameonekana pichani yuko na mmoja kati ya watu wa kamati ya mashindano, mzungumzia Hersi Said kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, na kama ambavyo picha inaonekana ama imeonekana kwamba wako kwenye mazungumzo kwa ajili ya kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyo. Ni nani utamfahamu hapa, ni kukaribisha kwa rahisi zaidi ujiunge tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo ruhusiwa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo yamechukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje mipaka ya Tanzania. Chimbo ni moja tu kupitia Voice Kitaa TV, ndo sehemu ambayo zinakuwa zinapatikana zote hizi zikiwa ni za moto moto. Kubwa ni pamoja na dirisha dogo la usajili ambalo bado halijafungwa mpaka usiku wa saa 5:59 siku ya tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020, ndo siku na tarehe ambayo imetajwa kwamba dirisha dogo la usajili litafungwa rasmi, na timu zote zimepewa ushauri kuweza kuhakikisha kwamba zinatumia vyema muda ambao wamepata ama muda ambao umetolewa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji ambao wanawasajili basi wanakuja kusaidia timu zao na hakutakuwa na muda wa nyongeza kama ambavyo maelekezo yalitolewa na shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania, naizungumzia TFF. Kwa hiyo masharti yanafuatwa ama maelekezo yanafuatwa vile ambavyo yameelekezwa. Yanga ndo timu ambayo mpaka sasa hivi imeonyesha makali kwa kufanya usajili ama kwa kuweza kuongeza baadhi ya nyota kwenye kikosi chake cha kwanza, na tayari wamefanikiwa kuweza kukamilisha usajili wa nyota kama Ditram Nchimbi ambaye ni mchezaji alikuwa Azam FC, lakini alikuwa anaichezea Polisi Tanzania akitokea kwa mkopo kutoka kwenye klabu ya Azam, lakini wamekamilisha usajili pia wa kumrejesha tena nyumbani Haruna Niyonzima kutokea AS Kigali ya pale nchini Rwanda. Lakini yuko Adeyon Ahmad, yuko pia Tariki Sefu Kiakala ambaye alianza kuweza kufungua ile kurasa ama kuweza kufungua kwa upande wa usajili. Yanga ambayo imejipanga na lengo lao kubwa ni kuweza kuhakikisha msimu huu 2019 2020 wanatoa ubingwa wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara ambao wameukosa kwa misimu miwili mfululizo, na ubingwa huo umeendelea kusalia mitaa ya Kariakoo na Msimbazi kwa watani wao wa jadi, azungumzia Simba Sports Club. Young Africans iko kwenye mchakato na inaendelea kuhakikisha kwamba inaongeza wachezaji ambao watakuja kuisaidia timu hiyo ikiwemo kwenye michuano ya Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, lakini pia Azam Federation Cup FA pamoja na michuano ya Mapinduzi ambayo itaanza mapema mwakani 2020, kwa maana kwamba mwezi wa kwanza. Yanga iliahidi ama walitoa ahadi ya kuweza kuhakikisha kwamba watafanya usajili kwa nyota kadhaa wakiwemo nyota wa nyumbani, lakini watatazama kwa upande wa nyota wa kimataifa siku zijazo ama kabla ya dirisha dogo la usajili halijafungwa. Labda tujikumbushe hapa kile ambacho alikizungumza ama walikizungumza kwa upande wa uongozi wa Young Africans kuhusiana na usajili.
Hatujamaliza bado, kabla dirisha halijafungwa, tunataka tuweke big major signing ya kutingisha Dar es Salaam na kuitingisha Afrika Mashariki. Sijajua tunaweza tukatua Masri ama tunaweza tukatua Morocco, tukishindwa tutue South Africa, tukikwama tutue Egypt, basi tumekwama kabisa. Msumbiji kabisa imekwama, basi twende zetu pale Kongole, twende tukamalizane na Mkongo mmoja fundi wa kutia magoli. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee lazima tuangalie namna mchagizo wa Young Africans na mashabiki ambavyo ninyi mnapaswa kuplay part yenu.
Huku tukiwaambia mashabiki kwamba kaeni tayari kwa mabadiliko, kaeni tayari kwa proper new registration ya kadi za wanachama, kadi za ushabiki. Andaeni kabisa 1000 moja yenu kwa muda wa miezi miwili ijayo, ili ukipata 60,000 upate na mambo mengine ya kuhusiana na jinsi ambavyo wewe unaweza ukafaidika na kuwa na mwanachama ama shabiki wa Young Africans. Kwa hiyo tutakuja na mpango kamambe ambao utapelekea we Young Africans kuwa ndo best ever club in Tanzania in terms of delivery. Kwa hiyo nachotaka kuambia mashabiki wa Yanga, tushikamane, tufurahie kile ambacho kipo, tusichukulie poa kinachofanywa na wadhamini kuanzia Bwana Lingalangala anafanya makubwa, brand chapa GSM ambao pia wameubeba udhamini wa kusajili wachezaji pia wanafanya makubwa, huku Bwana Rostam Azizi kutoka Taifa Gas pia naye anatusapoti, huku SportPesa wao ndo main sponsor wanatuweka mjini. Kwa hiyo value za wao kwa namna ambavyo sisi wanatusupport ndio kitu kikubwa ambacho tunatakiwa wana Yanga tukijue. Hichi anachokitoa GSM na anachokitoa Lingalangala na wanatoa SportPesa na nini, wanataka kuona return ya kile ambacho wamekiona. Na kikubwa.
Nimejikumbusha kidogo, na hivyo ndivyo ambavyo ilivyo hali halisi kutoka kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo mashabiki na wapenzi wa timu hiyo wanatakiwa kuweza kupunguza pressure na kutokuwa na wasiwasi na uongozi kwa ujumla, na namna ambavyo mambo yao wameweza kuyapangilia kuweza kuhakikisha kwamba ile raha pamoja na ladha ya klabu yao basi wanaipata kwa uzuri kabisa. Mbali na wachezaji ambao wameendelea kutajwa kuweza kusaini kwenye kikosi cha Young Africans, jina la Luis Jose Miquissone ambaye anakipiga katika klabu ya D Songo, ambaye pia ametajwa mara nyingi zaidi, japokuwa anaonekana kwamba Young Africans huenda wakashindwa kuweza kumpata mchezaji huyo baada ya watani wa jadi Simba Sports Club kuonekana kama kuwazidi nguvu baada ya kupeleka ofa ambayo imenona zaidi. Chanzo cha taarifa kinaeleza kwamba Luis Jose Miquissone anahitaji pesa nyingi za usajili pamoja na mshahara ili aweze kuweza kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, lakini hilo linaonekana kama kuwa ni kikwazo kwa uongozi ama kwa upande wa Young Africans na kuweza kuamua kuachana na mchezaji huyo na kutazama macho yao kwa mchezaji mwingine. Simba wanatajwa kwamba wapo katika mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba wanainasa saini ya Luis Jose Miquissone, na taarifa zinaeleza kwamba wapo sehemu nzuri ya mazungumzo kwa ajili ya kuweza kufanya makubaliano na mchezaji huyo ambaye aliitesa Simba Sports kwenye mchezo wa awali ama michezo ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama Young Africans watamkosa Jose Luis Miquissone, basi wameweka nguvu nyingine kwa wachezaji mbalimbali akiwemo Salim kutoka katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar ambaye anatajwa kuweza kuwaniwa na mabingwa hawa wa kihistoria, na wazungumzia Young Africans, na mazungumzo ambayo yametajwa tayari yameshakwisha kuanza mpaka sasa hivi. Na hadi sasa hivi Young Africans wameonekana kuwa na kasi kwenye dirisha hili dogo la usajili, na kutokana na kasi yao pia kushusha nondo katika klabu yao, yani nondo baada ya nondo. Yanga ndio timu pekee ambayo mpaka sasa hivi imeshafanya sajili za nyota kadhaa kwenye dirisha hili dogo ambalo lilifunguliwa siku ya tarehe 16, nazungumzia mwezi Disemba mwaka huu 2019, miongoni mwa ambao tayari wameshakwisha kusajiliwa nilikutajia pale awali, lakini huku Nchimbi pia akitajwa kwamba ameletwa kwenye kikosi hicho kwa ajili ya kuweza kuleta ladha tofauti na kazi maalum kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji ambalo Yanga limewaelemea na limewatema baadhi ya mastaa wake wa kimataifa akiwemo Juma Balinya ambaye ilibidi aweze kusitisha mkataba, lakini pia Sadney Urikhob ambao waliondoka kikosini Young Africans. Nchimbi tayari ameshakwisha kutambulishwa kwenye kikosi cha Young Africans, na kama ambavyo wanafahamu ameshakwisha kusaini pia mkataba, na alisaini mkataba akiwa pale nchini Uganda alipokuwa na timu ya taifa ya Tanzania bara. Izungumzia Kilimanjaro Stars ambayo ilikuwa inashiriki kwenye michuano ya Challenge Senior Cup ambayo ilikuwa inaendelea pale nchini Uganda, na tayari alitambulishwa siku ya juzi kwenye uongozi huo, na sasa rasmi ameshavalishwa ile jezi, na kama ambavyo unafahamu utaratibu ambao wamekuwa wakiutumia Young Africans kila ambapo wanakuwa wamemsajili mchezaji mpya. Mara baada ya kutoka kwenye kikosi hicho ama klabuni hapo, ilivyo kawaida yake, tuliweza kupenyezewa kwamba mshambuliaji huyo yuko pale kwa ajili ya kuweza kufanya kazi moja tu na kufunguka baadhi ya vitu na kusema kwamba kila siku kuna mambo mapya mengi yanayotokea na tunajifunza katika hayo. Hivyo hatua ambayo nipo kwa sasa kwenye maisha yangu ya soka ni mwendelezo wa kujifunza pia. Na akafafanua zaidi kwamba Yanga ni moja kati ya timu kubwa kwenye ardhi ya Tanzania. Hakuna mchezaji ambaye hafikirii mambo makubwa, hivyo kwake hapo ni sehemu ama ni moja ya ndoto zake ambazo zilikuwa ni za muda mrefu ambazo kwa sasa hivi zimeweza kutimia, na akaeleza kwamba anajisikia furaha sana kuwa pande za Young Africans ama kuwa mchezaji wa Yanga, na akasema anajua kwamba alipokuwa kwenye timu nyingine kama mchezaji pia alikuwa anawaza na lazima uwaze kucheza kwenye vilabu hivi viwili kati ya Simba na Yanga. Hakuna asiyetamani kuweza kucheza katika timu hizo ambazo zinatajwa kuwa na mashabiki, lakini pia watu wengi ambao wamekuwa wanazifuatilia kwa ukaribu. Na akaendelea kueleza kwamba kama ilivyo sehemu nyingine, hapo pia ataendeleza moto wake kama alivyokuwa awali, kwani anaamini katika kipaji chake alichonacho na kazi yake ni kuweza kucheza mpira, na ndiyo ambacho anakifanya ama ndicho ambacho atakifanya, huku akitazama kwamba ligi ni ngumu japokuwa, lakini kila timu inapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inaondoka na alama na namna ambavyo pia wanakuwa wameweza kujipanga. Lakini pia kwa wachezaji wenzake kwenye ligi kuu lazima waongeze juhudi, akiwa sihi ili waweze kupambana zaidi na juhudi ili pale walipokuwepo waweze kufika mbali zaidi. Na akamalizia kwa kusema kwamba changamoto ni kama kawaida, ni sehemu ya maisha na zipo. Hata wakati yuko Azam, Polisi Tanzania alipokuwa kulikuwa na changamoto zake na muhimu, lakini yeye binafsi alikuwa anazichukulia kama sehemu ya kujifunza, na malengo yake pia yalikuwa ni kuweza kuongeza jitihada na kujua ni vipi anaweza kufika mbali na malengo yake pamoja na timu ili kuweza kufanya kitu kizuri pale anapokuwa yupo uwanjani. Ditram Nchimbi. La sasa tukimwacha Ditram Nchimbi ambaye tayari ameshakwisha kukamilisha usajili wake kwa sababu ndo mchezaji wa mwisho ambaye alisajiliwa Young Africans. Picha kadhaa zimesambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha mmoja kati ya watu ambao wanahusika kwenye kamati ya mashindano ya Young Africans pichani akiwa na mchezaji Teko Modise ambaye anatajwa anatokea katika klabu ya Mamelodi Sundowns ya pale Afrika ya Kusini, na picha hizo zimeashiria kwamba tayari mchezaji huyo yupo kwenye mazungumzo na mabosi wa Young Africans kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anasajiliwa ama wanainasa saini ya mchezaji huyo, japo anatajwa kwamba tayari mpira wake ulishakwisha kumalizika ama hana kiwango tena, na alitamba kwa miaka mingi sana, na anatajwa kwamba sasa hivi soka lake limeenda ukingoni ama limemalizika. Ni Teko Modise, picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, na kinatajwa kwamba ndio kituo kinachofuata baada ya Ditram Nchimbi ambaye amekuwa mwisho kutambulishwa kwa siku za hivi karibuni. Sasa pengine tukamshuhudia Teko Modise ambaye yuko pale Afrika ya Kusini na amekutana na mabosi ama mmoja ya mtu ambaye yuko kwenye kamati ya mashindano ya Young Africans. Nini kitatokea? Tusubirie tuweze kuona, lakini uache maoni yako hapa kupitia Voice Kitaa TV.